Bana mtazamaji wa 7 Media, hapa nilipo ni mjini Kigoma na hapa nipo Ujiji ambapo nimekuja hapa mwenyeji wangu bwana ni dada Rehema ambaye ni dada wa Burton Mwemba Mwijaku. Najua Mwijaku tunamjua, lakini kuna mambo mengi ambayo hatuyajui kuhusu Mwijaku. Mimi nimekuja kumtembelea nyumbani kwake ili tuweze kuzungumza naye vitu vingi sana ambavyo natumaini Watanzania wanatamani kuvisikia, lakini pia mimi mwenyewe pia natamani kuvisikia, na hapa ndo nyumbani kwa dada yake na Mwijaku. Hebu tuje ndani. Njoo. Jamani, odi huku.
Karibu. Karibu kaka. Karibu. Karibu tupo.
Asante sana. Asante, asante sana.
Karibu.
Ui.
Karibu.
Asante. Habari yako?
Nzuri, karibu.
Kwema kabisa.
Kwema, karibu kwetu.
Jamani, kama nilivyowaambia nimekuja kumtembelea dada yangu, dada Rehema ambaye ni dada wa Mwijaku. Sasa dada kivipi? Walishare nani? Maana kuna udada wa aina nyingi. Kuna udada wa mjomba kwa shangazi, sijui na nini na nini, udada wa baba au wa mama. Atatuambia mwenyewe. Dada, kwanza asante kwa kutukaribisha nyumbani kwako. Lakini pia tunafurahi kukuonana na wewe kwa sababu ni mara yetu ya kwanza kama 7 Media kuonana na wewe.
Karibuni.
Watu wanatamani kufahamu dada Rehema nani na pia na Mwijaku ni ndugu kama namna gani?
Mie naitwa Rehema Burton Heri Mwemba. Mwijaku anaitwa Mwemba Burton Heri Mwemba. Kwa hiyo yule ni mdogo wangu kabisa, baba yetu mmoja. Na hapa Kigoma ndio kwao na mie ndio kwetu.
Okay. Ni mmeshare baba.
Baba. Ndio tumeshia baba.
Okay.
Baba yetu mmoja.
Kwa tafsiri hiyo ina maana Mwijaku ni mtu ambaye unamfahamu vizuri kama mdogo wako.
Ndio.
Tukianzia miaka ya nyuma kidogo, ukuaji wake na nini, alikuwa ni mtoto wa aina gani?
Mwijaku alikuwa ni mtoto mtundu, mtundu, mtundu kweli kweli. Lakini utundu wake ulikuwa kama wa kielimu. Mnavyomuona pale amesoma Qur'ani na mpaka leo mkiambia kusoma anaielewa Qur'ani. Kwa hiyo alikuwa ni mtundu lakini kasoma, lakini hata hivyo ilikuwa tu hata shuleni ni vurugu. Na kipindi kalelewa na kaka yetu, yule kaka yetu naye diwani kule wa Bunju. Lakini ilikuwa ni mashtaka juu ya mashtaka ya Mwijaku huko shule huko. Kapambana naye mpaka leo utundu wake naona mnauona bado unaendelea.
Kwa mfano hayo mashtaka ambayo yalikuwa yanaletwa nyumbani kuhusu Mwijaku hasa shule, yalikuwa hasa ni ya kitu gani zaidi? Kupigana na watu au kuharibu vitu vya watu au kufanyaje?
Hakuna utundu wa aina nyingi. Shuleni kuna utundu wa aina nyingi. Maana la kwanza mwalimu anasema nataka mtulie. Yeye anakuwa hatu kama alivyo hivi sasa. Ndio na shuleni vile vile. Kwa hiyo ilikuwa utundu wake sana ulikuwa ni hivyo. Utundu wake ulikuwa ni huo Mwijaku mpaka leo hivyo hivyo.
Okay. Sawa. Na baada ya Mwijaku kuanza kuwa mtu maarufu na vitu vingine kama hivyo, sasa hivi tunamuona Mwijaku ni mtu mwingine, na hapa juzi juzi aligombea ila wajumbe kama wamemfyeka. Hayo ni mafanikio ambayo Mwijaku ameyapata katika hatua ya yeye kuwa maarufu na kujitafuta, kujipata sasa hivi. Katika yale ambayo anayafanya sasa hivi na maisha ambayo anaishi sasa hivi, labda wewe kama dada yake, labda una kipi cha kumwambia? Kwa sababu kuna wengine wanaona kama bwana Mwijaku anajidhalilisha, anafanya mambo yake, kama kuna muda kama anatoka nje ya mstari, mbona kama anakuwa hivi, watu wanaongea vitu tofauti tofauti. Wewe dada mtu, una nini la kuzungumza kwenye hilo?
Iye Mwijaku namuona yuko sawa. Kwa sababu hapa ni duniani. Na hapa duniani ukiwa duniani wanakuambia mwanaume lazima uume mavi. Kwa hiyo mavi kama ni mwanaume basi uma mavi.
Ume?
Kwa hiyo umeona Mwijaku ndio vile anathubutu. Ameanza mara kwanza alithubutu kuja hapa Kigoma mwezi huo ulioisha. Akaja ili kulitangaza na hii jina. Lakini akaacha wananchi akamwambia nitakuja kuchukua fomu. Lakini akaona sasa labda Kigoma ngoja nimwachie BABALEVO, acha mimi nichukue Morogoro. Ile ndio imemkosti. Mwijaku hapa Kigoma ni kwao. Hata sema hapa ni nyumbani, nikiwapeleka hata shule ambayo aliosomea baba yetu, baba yake Mwijaku yuko kwenye kata, kuna kata inaitwa Kitongoni. Ndio kasomea pale, kamaliza masomo pale baba yetu mpaka kuajiriwa kwenda Morogoro. Kweli kina Mwijaku wamezaliwa Morogoro, lakini baada ya baba kuajiriwa kutoka hapa Kigoma kuelekea Morogoro.
Fika kweli kweli akampata baba, akampata mama yetu yule ambaye naye ni maarufu anaitwa Mama Mwemba. Kwa hiyo jina lile tena la Mwemba ndio la Mwijaku. Kwa hiyo mama yetu pale ni maarufu Mama Mwemba, Mama Mwemba. Kwa hiyo alithubutu kuja kwao Kigoma na akapokelewa kama rais. Lakini baadaye akaona hapana, ngoja tena nichukue huku Morogoro umamani kwangu, ndio kumemfelisha.
Okay.
Lakini mimi naona yuko sawa na anaendelea kila baada ya siku anapanda daraja.
Labda kwa wewe ulivyosikia alivyokuambia kwamba anagombea, ni alikuambia au ulisikia?
Kanaambia Kanaambia tena hicho kipindi alikuwa Arusha.
Alikuambia.
Akanambia dada yangu nakuja Kigoma kutangaza jina nagombea. Utundu wake sijamuelewa vizuri. Lakini siku ilikuwa siku ya Jumatatu, akanambia nakuomba dada yangu nikukute uwanja wa ndege. Hata mkiwa watatu wanne hivi ndio alivyo. Na mimi nikajua ni vitu poa. Lakini pale uwanja wa ndege kila baada ya saa moja tukawa tunaona kundi la watu. Kundi la watu. Mara wakawa watu kama nyie waandishi wa habari. Kumbe wanamfuata Mwijaku. Hatimaye pale kukachafuka, uwanja wa ndege ukachafuka wote. Hatimaye kweli namuona Mwijaku kweli kafika, lakini siku ile alikubalika zaidi ya kukubalika. Tena alikubalika zaidi ya kukubalika. Na yeye akajikubali kabisa kama Kigoma kakubalika. Lakini ndio hivyo umri, akaona tena siku ya kuchukua fomu badala ya kuja Kigoma kwao, kaenda kuchukua Morogoro.
Yaani alitia huku hamasa afu akaenda kuchukua form sehemu nyingine.
Aha, akaona vile alivyokubalika huku, alijua na kule Morogoro atakubalika kama alivyokuwa amekubalika Kigoma. Kumbe ni vitu viwili tofauti. Hapa ni kwao na wanajua kama Mwijaku wa Kigoma wa kweli alikubalika.
Na ingetokea labda amechukua fomu huku, ina maana sasa hivi huenda tungezungumzia jina lake kamati kuu, huenda lingepita ama
Lingepita. Sasa ndio ingekuwa moto juu ya moto hapo, yeye na Baba Levo. Nani angechomoka hiyo siku ya Jumatatu? Lakini nimemshukuru kitu kimoja. Yule ni mdogo wangu. Tayari basi na Baba Levo ni mdogo wangu. Kwa hiyo hapo ilikuwa ni ngumu sasa. Wote wawili hapo walikuwa wanagombania kofia hiyo moja, Basi na ndio anakuambia yule ana akili nyingi, alivyoona hivyo akaona acha. Eti basi acha mimi niache Kigoma nichukue huko. Yeye alikuwa na maana ya kumwachia mwenzie Baba Levo.
Wanasema alikuwa kama anaogopa, alishaona kwamba hamwezi sasa.
Hapana, hiyo sio. Wenyewe wale tuseme kwa kwanza wanajuana.
Ndio.
Wanajuana. Na wote wale walivyo, kila tuseme wote, kila mtu kwa wale kila mtu anataka mwenzie aendelee kupanda. Na ndio maana akaona basi acha nimwachie Baba Levo aendelee Kigoma afu mimi nichukue Morogoro. Lakini mdogo wangu yeye Morogoro kafeli, mwenzie katoboa.
Okay, sawa. Una nini cha kumwambia hususan na hiyo hatua ambayo alikuwa ameichukua? Ni hatua kubwa, hatua mzito ya kutangaza nia ya kugombea, lakini mwisho wa siku yaliyotokea ndo hayo, jina lake halijarudi. Lakini wewe kama dada, amethubutu Mwijaku, una nini cha kumwambia?
Mimi ninalomwambia mdogo wangu Mwijaku, kwanza siku huwa hazigandi. Kila kuna kucha siku haigandi. Miaka 5 itaisha. Na muomba tena mdogo wangu athubutu, ile kuthubutu, lakini aje mkoa wake Kigoma. Athubutu, na ile thubutu Mwenyezi Mungu atamsaidia, atatoboa. Kwa hiyo asikati tamaa, umri bado unamruhusu na bado ana daraja, bado anakubalika zaidi ya kukubalika Kigoma yetu hii. Kwa hiyo muda ugandi, Mwenyezi Mungu amjalie mwenzie Baba Levo naye achomoe miaka 5, afu baadaye naye athubutu sasa apambane na Baba Levo.
Bwana, ni dada Rehema ambaye ni dada yake na Mwijaku, lakini pia tunatamani kufahamu pia, tunaona kama tulivyokuwa tunazungumza kwamba Baba Levo sasa hivi amechukua form, amerudisha na jina lake pia limefanikiwa kurudi kwenye kutokea kamati kuu pale CCM. Na sasa hivi tunaelekea kwenye kura za maoni ambazo ndo sasa hivi wajumbe tarehe 4 wanafanya hilo zoezi. Je, labda una nini cha kuzungumza, unamtambuaje Baba Levo, lakini pia kwa unavyotazama bidii ya Baba Levo na namna ambavyo anafanya kazi, unamuona wapi katika swala zima la huu uchaguzi?
Kwanza mimi ni mmoja wapo, ni mjumbe wa kumpigia tuseme Baba Levo, mimi ni mjumbe. Lakini habari ya mjini Kigoma hii, habari ya mjini leo ni kama siku ya tatu, habari ya mjini ni Baba Levo.
Ni Baba Levo, ndio habari ya mjini Kigoma mjini ni Baba Levo. Kwa hiyo ili tuseme kwanza kuona kitu ni lazima vile unavyotajwa. Unajua hapa kuna mafanikio. Kwa hiyo Baba Levo ndio jina lake la kwanza. Kwa watoto, kwa vijana, kwa watu wazima, kwa wanawake ni Baba Levo. Alafu wengine wanafuatia. Kwa hiyo Baba Levo yuko, tuseme yuko vizuri na Mwenyezi Mungu amrahisishie. Siku ya Jumatatu atatoboa.
Okay. Alishawahi kuwa kiongozi kipindi cha nyuma, alikuwa diwani wa pale Mwanga Kaskazini, kitu kama hicho, si ndivyo?
Ndio.
Yeah, sasa labda kwa namna ya ufanyaji wake wa kazi, ni mtu aina gani kwenye upande wa utendaji wa kazi?
Baba Levo kwanza kweli alikuwa diwani, lakini alikuwa chama upinzani ST.
Ndio.
Lakini kuna huwa wanasema kuna kauli mbiu ya kusema wapinzani huwa wanabanwa. Lakini Baba Levo na alivyokuwa upinzani, lakini alionyesha mambo makubwa sana ile kata yake. Hata saizi ukisema uende saizi ambacho alichoonyesha, kuna umati wa watu wanaofanya biashara za kila aina. Na wengi wanatoka huko kwetu Ujiji wanaenda kufanya kule. Lakini alitengeneza barabara za lami zilipita hiyo miaka 5 ya Baba Levo akiwa upinzani. Kwa hiyo kwa lile tu alilofanya Baba Levo kule, tunaamini atafanya makubwa zaidi ya makubwa. Jinsi anavyopenda maendeleo kama yeye, basi ninavyoona nafsi yake, basi anatamani kila mtu awe na mambo mazuri kama alionayo yeye, na kila mtu athubutu kama alivyothubutu yeye, lakini tunamwombea atoboe, atuletea mambo makubwa zaidi. Alikuwa upinzani kafanya mambo makubwa kama yale. Je, ameingia chama tawala cha Mama Samia, cha mama yetu. Kwa hiyo naona atafanya zaidi ya yale. Kigoma yetu hii.
Bana, hayo ni machache kati ya mengi ambayo tumeyazungumza hapa, lakini pia nadhani kuna mengine pia ambayo umeshayapata kupitia hapa hapa 7 Media, na nilivyokuambia kwamba niko hapa Ujiji na mwenyeji wangu ni dada Rehema.
Mtaa Kipampa.
Wapi?
Hapa ni Ujiji, mtaa Kipampa, na hapa tulikuwa na diwani wetu anaitwa Mgeni Kakolwa. Na yeye ni chapakazi, ni mama lakini ni mchapakazi sana. Kama alivyo mchapakazi Samia Suluhu, ndio na Mgeni Kakolwa. Ni mpenda watu sana, ni mama mwenye huruma sana. La usiku na mchana Mgeni Kakolwa tuko naye na tunampa mitano tena, na anapambana kama mwanamke kama alivyo Samia ndio na Mgeni Kakolwa alivyo. Kwa hiyo mimi niko kwenye kata ya Kipampa, lakini mtaa wa Kawawa, tuko na alokuwa diwani wetu Mgeni Kakolwa.
Basi sawa, mimi sina la ziada zaidi ya yale ambayo umeyasikia hapa. Nikushukuru sana dadangu na nashukuru kunikaribisha nyumbani.
Karibu sana sana.
Sijaona ubwabwa au pilau au tujapika.
Kila kitu. Tena Mwijaku huwa anapenda ubwabwa hiyo na migebuka ile. Kwa hiyo kila kitu kiko tayari.
Bana, asante sana kwa kuchukua time yako. Endelea kusubscribe, kulike na comment pale YouTube, lakini pia tufuatilie kupitia Instagram, Facebook na Twitter kama 7 Media TZ. Mimi naitwa King DI, nyuma ya kamera pale ni Ben Click.